Hezron Kimari.
Shukran Hezron Kimari. Na wakazi wa mtaa wa Langalanga jijini Nakuru wameshuhudia harusi ya wanandoa wawili, vimo vyao vifupi vikiwavutia wengi. Katika sherehe hiyo ya kufana, waliohudhuria walionekana kuthamini tofauti zao kimaumbile, vimo vyao vifupi vikikosa nafasi ya kuwazuia kuishi maisha kama watu wa vimo vya kawaida. Ken Gashuhi anaarifu.
Jumapili ya dhuhuri katika kanisa la Kiadventista la Langalanga jijini Nakuru, magari yaliyobeba maharusi yaliwasili hapa. Watu wenye vimo vifupi, maharusi Magdalene Kayondo na Steven Chalo wakinogesha sherehe hii ya kipekee. Kwa mwendo wa aste aste, hatua moja baada ya nyingine, wapenzi hawa wawili waliandamana na wazazi wao hadi kwenye madhabahu, vimo vyao vifupi vikiwalazimu waliofika hapa kunyanyuka ili kupata nafasi ya kuwashuhudia. Na baada ya kutia sahihi kwenye hati ya ndoa, wawili hao walielezea safari yao ya mapenzi.
Rafiki ambaye alinijua miaka mingi, ambaye anaitwa George, akawa ni rafiki ya Steve. Kutoka hapo akapea Steve namba yangu.
Unajua Mungu anakuwa na kusudi lake, aliona ni vyema Maki awe mbavu wangu, na kwa njia ingine Mungu anajua kuchagua na kupea mwenzake saisi yake.
Harusi yao ikifanikishwa na washirika wa kanisa lao baada ya mwaka mmoja wa kuchumbiana.
Tumeweza kupatana kupitia kwa harusi, na tunapoendelea hatujui hata tukitoka hapa vile tunaenda kuanza. Kwanza mimi sina job.
Tume struggle kutoka mwanzo ndio tuweze kupata cheti, tuweze kupata kila kitu. Hata hivi venye nimevaa ni kupitia tu rafiki ananiambia shika hii 500, shika hii 200.
Washiriki wa kanisa hilo pia walisherehekea mapenzi ya wawili hawa licha ya vimo vyao vilivyoendana.
Inawaombea amani ya Kristo iendelee kutawala katika ndoa yao na wazidi kujiandaa kwa ajili ya kurudi kwa Yesu tena mara ya pili, wakimfanyia Mungu kazi.
Ukiona kimo yangu ni mrefu, mimi ni mrefu naye ni mfupi. Amekuwa rafiki wangu wa karibu, na hata tunapokuwa tunatembea, maybe wengine wanaulizana mama na mtoto wanapelekanaga wapi, lakini mimi ninaonaga ni mkubwa, sijawahi ona kimo, sijawahi ona kitu, lakini ninaonaga mafikirio yake ikiwa nzima.
Huku wawili hawa wakianza safari yao ya familia, wameomba wahisani kuwasaidia na ajira kwani wote hawana kazi kwa sasa. Ken Gashuhi, KTN News.
Bila shaka mapenzi hayatambui kimo.